Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninapenda sasa tuanze kipindi chetu hiki cha mzunguko wa mwaka wa kiliturujia katika mada ya jua au tambua matumizi sahihi ya kalenda ya kiliturujia kwa maadhimisho ya misa na liturujia ya vipindi kadiri ya kalenda ya jumla ya Kiroma, ambayo kalenda yenyewe ndio hii. Natumaini sehemu mbalimbali tayari baadhi ya waamini au vikundi mbalimbali ya vyama vya kitume, parokiani, vigangoni huko, basi tuna hii kalenda ya kiliturujia. Kumbe ninapenda basi tukiwa mwanzo wa mwaka huu wa kiliturujia katika kipindi hiki cha Majilio, basi kuweza kueleza usahihi wa matumizi ya kalenda hii ili kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza na wakati mwingine kuleta mgongano katika maadhimisho fulani fulani. Kumbe basi tuweze kuanza kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo nimetoa utangulizi kwamba mada yetu ni juu ya matumizi sahihi ya kalenda ya kiliturujia ambayo tunayotumia sisi katika kanisa katika maadhimisho mbalimbali ya kiliturujia. Sasa nipende kuanza kueleza kwamba kama ambavyo nilivyoeleza katika kipindi kilichopita, tulieleza juu ya mwanzo wa mwaka wa kiliturujia unaanza lini na unaisha lini na namna ambavyo unavyoendelea na unatanguliwa na kipindi gani. Sasa katika kueleza hivyo tulizungumza juu ya ule mzunguko mzima wa mwaka wa kiliturujia ambapo kanisa linafumbua maisha mazima ya Bwana wetu Yesu Kristo yanayotukumbusha juu ya historia yetu ya wokovu ambayo yanaanza tangu kutangazwa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa kwake, maisha yake ya hadhara akifundisha na kutuelekeza njia sahihi ya kuishi mapenzi ya Mungu. Baadaye akaingia katika mateso, kifo na ufufuko ambao ndio Kwaresma, baadaye Pasaka, baadaye sehemu ya pili ya kipindi cha kawaida na hatimaye kumaliza mwaka mzima. Huo ni mzunguko. Kumbe ni hili fumbo la ukombozi wetu linafumbuliwa, linakunjuliwa, linawekwa wazi mbele yetu ili tuweze kuona kwamba hiki ambacho tunachokiishi hapa duniani kwa ajili ya wokovu wetu, ambayo sasa lengo lake ni kupata uzima wa milele mbinguni, ni kwa namna gani tunakiishi hatua kwa hatua. Sasa kalenda ya liturujia ndiyo inayotuongoza kujua leo tunafanya nini, masomo tunayotumia ni yapi, na kama ni siku ya kawaida, na kama ni siku ya kumbukumbu, na kama ni siku ya kumbukumbu ya hiari, na kama ni Dominika, na kama ni sikukuu, na kama ni sherehe. Hii ndio inayotuongoza, ambayo ni muhimu sana. Kila mtu Mkristo, mwamini, Mkatoliki anaweza kuwa nayo na anaruhusiwa kuwa nayo, na ni vizuri pia unaweza kuwa nayo kama familia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna matukio ndani ya familia ambayo wakati mwingine wanafamilia watakapoeleza baadaye wanayapanga, na wakati mwingine wenyewe wanafamilia tu wanasema tarehe fulani tufanye tukio la kumwombea labda adhimisho la misa kuombea marehemu ndugu zetu, au tarehe fulani tunaomba kufanya misa ya shukurani kwa ajili labda miaka kadhaa ya ndoa. Sasa kumbe katika kupanga hivyo, ukiwa na hili na kadiri utakavyofafanua kukuelewesha, hautasababisha msongano na mgongano wa kile kilichowekwa kwenye kalenda ya liturujia na kile ambacho sisi sasa tunayo katika kalenda yetu ya kifamilia katika matukio fulani ya maadhimisho ya kiliturujia, au pia kama jumuiya, lakini pia kama kigango na kama parokia na kama jimbo. Kumbe kutokana sasa na hali hiyo, nipende kusema kwamba mpangilio wa maadhimisho ya mwaka wa kiliturujia unaongozwa na kalenda, ndio hiyo hapa, au kalenda kuu au kalenda maalum, kwa kutegemea kama imeundwa kwa lengo la kutumiwa katika riti nzima ya Kiroma au kwa ajili ya matumizi ya kanisa mahalia, yaani jimbo au jumuiya ya watawa katika mashirika ya kitawa. Na hiyo sasa inatusaidia kuona kumbe tarehe hii kuna tukio hili, au tarehe hii tumepanga tukio hili. Hivyo katika kalenda kuu, hii ndiyo kalenda kuu, yameandikwa maadhimisho yote ya fumbo la wokovu katika vipindi vya mwaka na yale ya watakatifu walio muhimu mahali pote, na kwa hiyo kumbukumbu yao inapaswa kuadhimishwa na waamini wote. Hii sentensi inasema kumbukumbu yao inapaswa kuadhimishwa na waamini wote, na ya watakatifu wengine wanaonyesha utakatifu katika taifa la Mungu mahali pote na nyakati zote. Kumbe kwa upande mwingine, kalenda maalumu zina maadhimisho ya pekee ambayo yanapaswa kuoanishwa na mzunguko mkuu. Na tunaposema kalenda maalumu, maana yake ni kalenda ambazo zinatengenezwa katika kanisa mahalia. Labda kwa mfano sisi Jimbo Kuu Katoliki Tabora, kuna matukio ambayo ya tunayo. Kumbe tunapoyapanga tunaangalia kwanza tarehe ile tunayoipanga ndiyo ambayo inaendana na tarehe hiyo kwenye kalenda kuu kutakuwa kuna nini. Kumbe kama kuna jambo fulani, basi tunairisha na kupeleka siku nyingine, au kwamba inafaa kuwepo hapo, basi inaachwa. Hiyo ndiyo kalenda maalum. Na hivyo sasa inafaa kuwa makanisa mahalia au jumuiya za kitawa vitoe heshima maalum kwa wale watakatifu ambao ni muhimu kwao kwa sababu fulani. Hata hivyo, kalenda maalum zinapaswa kuandaliwa na mamlaka husika na kuidhinishwa na kiti cha kitume. Kwa hiyo huu ndio mzunguko au wa kueleza kwamba kalenda ina nafasi gani. Sasa sehemu ya pili tunaeleza juu ya maadhimisho pekee ambayo kama nilivyosema yanaweza kawa ni katika familia, maadhimisho yanayoweza kuwa katika jumuiya, maadhimisho yanayoweza katika kuwa kigango. Wana kigango wanataka kuadhimisha labda somo mtakatifu wao, na wanaona labda katika kalenda liturujia huyo mtakatifu labda wanajua tarehe fulani, lakini labda inaingiliana na tarehe nyingine. Basi sasa hiyo yote tunaiwekaje? Ndio maana sasa sehemu ya pili tunasema kwamba maadhimisho ya pekee yanapaswa yaoanishwe na maadhimisho ya kanisa zima kwa kuzingatia kwa umakini mkubwa cheo na kipaumbele cha kila adhimisho. Unaona, cha kila adhimisho. Haya ndiyo maelezo ambayo yanatoka katika kalenda na maadhimisho yanayopaswa kuandikwa kwenye kalenda kadiri ya Papa Paulo wa Sita alipoandika namna ya kuadhimisha. Kumbe ili kuhakikisha kwamba kalenda maalumu, yani kalenda kuu, hazisongwi songwi sana, kila mtakatifu anapaswa kuwa na siku moja tu ya kumbukumbu katika mwaka wa kiliturujia. Hata hivyo, pale ambapo sababu za kichungaji zinapendekeza hivyo, panaweza kuwa na adhimisho jingine kama kumbukumbu ya hiari kwa ajili ya siku ya uhamisho au ugunduzi wa masalia ya watakatifu, wasimamizi au waanzilishi wa makanisa au mashirika ya kitawa. Sehemu ya tatu ni kwamba maadhimisho yaliyoruhusiwa hayapaswi kurudia maadhimisho mengine ambayo tayari yapo katika mzunguko wa fumbo la wokovu, wala idadi yake isizidishwe kupita kiasi. Sasa maadhimisho tunayoyazungumza hapa, yawezekana katika nyumba za kitawa wana tarehe zao katika kuadhimisha maadhimisho ya kiliturujia, misa, tukio fulani, na wangependa au walishapanga iwe tarehe fulani. Kumbe sasa Lile tukio kama linafanyika, alafu pia unakuta katika kalenda kuu hilo tukio lipo, kumbe haina haja ya kusema kwamba tuazimishe hili alafu baadaye sisi kama kikundi sasa au kama shirika baadaye tuazimishe sisi sasa kama shirika. Hapana, ndio maana inaunganishwa siku hiyo, inachukuliwa hiyo tarehe kwa ajili ya wote, ili tuweze kuwa na ule umoja katika maadhimisho bila kuwa na msongamano au kusonga ile kalenda ya kiliturujia. Sasa tukiangalia katika maadhimisho, ni vizuri tukatambua kwamba maadhimisho ni lazima yapewe hadhi na cheo chake. Endapo maadhimisho kadhaa yataangukia katika siku hiyo hiyo moja, basi lile ambalo lina hadhi ya juu zaidi kuliko mengine kwa kadiri ya ratiba za siku za kiliturujia ndilo litakaloadhimishwa. Hata hivyo, sherehe iliyozuiwa na siku za kiliturujia ambayo inachukua kipaumbele juu yake inapaswa kuhamishwa hadi siku ya karibu ambayo haijaorodheshwa chini. Kwa hiyo ratiba, ili mradi tu kwamba kile kilichoelezwa chini ya namba hizo kinazingatiwa, maadhimisho mengine yatafuata kwa mwaka ule. Naomba nieleze tunapozungumzia hapa, endapo maadhimisho kadhaa yataangukia katika siku hiyo hiyo moja. Tarehe 8 mwezi huu wa 12 imeangukia siku ya Dominika, na tarehe 8 tunakumbuka mwezi wa 12 tunaadhimisha kukingiwa dhambi ya asili Mama Bikira Maria. Sasa kati ya Dominika ambapo tunasema ni siku ya Bwana ambao kwetu ni Pasaka, na kuadhimishwa kukingiwa dhambi ya asili ambaye huyu Mama Bikira Maria ambaye ndiye Kristo ni mkombozi wake na hapo hapo ni Mungu wake na mwana wake. Je, nani atangulie? Atangulie huyu Mungu au huyu kiumbe? Na ndio maana sasa, kama mtakumbuka, kanisa la Tanzania tukawa sasa tumehamisha kwamba badala ya kuadhimisha sherehe ya kukingiwa dhambi ya asili Mama Bikira Maria siku ya tarehe 8, kumbe ikasogezwa mbele. Maana yake Jumatatu iliyofuata ndiyo tarehe 9 tuliadhimisha hiyo sherehe ya kukingiwa dhambi ya asili Mama Bikira Maria, ili huyu aliye mkuu aliyemuumba yeye ndiye aongezeke, kwa kufuata yale maneno ya Yohane katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 22 mpaka 28 kwamba yeye aongezeke mimi nipungue. Daima Mungu yu juu kuliko kiumbe. Kumbe kutokana na mazingira hayo ndio maana hapa inasema endapo maadhimisho kadhaa yataangukia katika siku hiyo hiyo moja, basi lile ambalo lina hadhi ya juu zaidi kuliko mengine kwa kadiri ya ratiba za siku za kiliturujia ndilo litakaloadhimishwa. Kwa hiyo ili jingine linahamishiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo tunaona wakati mwingine katika liturujia yanaendana au yanagongana katika tarehe hiyo, na hivyo sasa inabidi yaweze kuhamishwa. Sasa kutokana na hali hiyo ninapenda sasa nianze kueleza kwa upande sasa wa sherehe zetu katika familia. Sherehe zetu katika familia. Sasa sherehe au maadhimisho yote. Sasa ni vizuri tukafahamu yafuatayo. Katika zile siku kwa nafasi tofauti tofauti. Siku ya liturujia au kiliturujia. Siku ya liturujia huanza usiku kati hadi usiku kati, maana yake tunazungumzia usiku wa manane. Hata hivyo, maadhimisho ya Dominika na sherehe huanza jioni ya siku inayotangulia. Kikawaida misa ya Dominika katika liturujia ya kipindi unaona watu tunaanza na masifu ya jioni ya kwanza ambayo inakuwa ni Dominika na inamalizia na jioni ya pili ya siku hiyo ya Dominika. Na katika sherehe pia huwa tuna masifu ya jioni ya kwanza na pia masifu ya jioni ya pili, lakini pia tuna misa za mkesha wa sikukuu wa sherehe hiyo zinaruhusiwa. Kwa hiyo sasa Hizi ni siku za kiliturujia. Sasa Dominika, sehemu ya pili inataja Dominika. Dominika itazamwe kama sikukuu yenye cheo cha kwanza kwa sababu ya umuhimu wake. Adhimisho la Dominika linatoa nafasi tu kwa sherehe au sikukuu za Bwana, isipokuwa Dominika za Majilio, Dominika za Kwaresima na kipindi cha Pasaka huchukua nafasi za sikukuu zote za Bwana na sherehe zote. Sherehe inapotokea Dominika za kipindi hiki zinahamishiwa siku nyingine. Ndio hile ambalo nimelieleza, na mfano mzuri tumeona kwenye Dominika ya tarehe 8 ambayo ilikuwa ni Dominika ya pili ya Majilio, na tarehe hiyo tunajua tarehe 8 ni kukingiwa dhambi Bikira Maria, lakini hatukuweza kuiadhimisha, tukaadhimisha Dominika hiyo ya pili ya Majilio kwa sababu ina nguvu na kwa sababu ndiyo Bwana mwenyewe tunamwadhimisha, ndiye Mwokozi wetu tunamwadhimisha, na ndiyo Pasaka. Kwa hiyo sasa ili fumbo la au sherehe ya kukingiwa dhambi Bikira Maria ilipelekwa Jumatatu kwa sababu Dominika isiweze kusongwa na wala kuingiliwa na tukio jingine, kwa sababu ni Pasaka ya kila juma, ni siku ya Bwana, ni siku ya ufufuko. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili tunapozungumzia Dominika. Sherehe, sehemu ya tatu, sherehe zinatazamwa kama siku muhimu katika kalenda na maadhimisho yake huanzia na masifu ya jioni siku inayotangulia. Baadhi ya sherehe zina misa yake ya kesha ambayo inaadhimishwa jioni kabla ya siku ya sherehe. Kwa hiyo hii ni sherehe, na ndio maana ni vizuri tukakumbuka kwamba ndugu zangu, kanisa linapoazimisha kumbukumbu, linapoazimisha sikukuu, linapoazimisha sherehe, maana yake ile ni sherehe yetu, maana yake ile ni sikukuu yetu, maana yake ile ni kumbukumbu yetu. Na ndiyo maana tunakumbushwa sisi Wakristo wa Katoliki kwamba hizi sikukuu, hizi sherehe ni vizuri tuhudhurie, kwa sababu hii kalenda inapotoka ni kalenda yetu sote Wakristo wa Katoliki, sio kalenda ya watu fulani tu. Kumbe tunapofahamu kwamba, nakumbuka Dominika ile ya pili ya Majilio niliwaeleza waamini kwamba leo tarehe 8 hatujaadhimisha sherehe ya kukingiwa dhambi Mama Bikira Maria, lakini inaadhimishwa kesho. Kwa hiyo tujue haya matukio ni yetu. Manake kanisa linapoadhimisha tukumbuke sisi ndio wana kanisa tunaopaswa kuadhimisha, na hiyo siku hiyo inakuwa ni sherehe yetu. Na hivyo tutengeneze muda, tumwekee Bwana muda, tuende tukaadhimishe pamoja. Tusitafute visingizio vya mashambani, sijui visingizio vya kazini, sijui visingizio vya sina muda. Hapana, yani hayo matukio ni yetu, kwa sababu wewe usipokuja na mimi nisipoenda, nani ataadhimisha? Sio kwa ajili ya wachache. Kwa hiyo yale mazoea ya kuona kwamba siku za juma ambazo hazina kumbukumbu yoyote ya lazima au kumbukumbu ya lazima, kweli pale mtu unapokuwa na muda uende, lakini kweli pale unapokuwa na banwa basi, kwa sababu adhimisho la misa la katikati ya wiki linaendelea kuamsha ile imani yako na kukupa nguvu katika kuliangalia ili fumbo la wokovu wetu ambalo tumelipata kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko. Kwa hiyo ni vizuri mapadri na wale wote tunaoshirikiana katika maisha ya uchungaji wa kiliturujia kwamba tuweze kuwakumbusha daima waamini wenzetu kwamba wanahitaji kuhudhuria, na ndio maana nikasema ni vizuri tukajua matumizi sahihi ya kalenda liturujia na yale yaliyowekwa humu ni kwa ajili yetu na sio kwa ajili ya kikundi fulani ya watu wachache. Hapana, ni ya kila Mkristo Mkatoliki, Mkristo mbatizwa ambaye ni mwana kanisa. Kumbe tuone umuhimu wa kuhudhuria haya matukio ya imani yetu na tusiyaache kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili tu ya watu wachache. Kwa hiyo hii ni sherehe. Kwa hiyo haiingiliwi na tukio jingine isipokuwa inabaki yenyewe, lakini sherehe yenyewe haiingii katika siku ya Dominika.
isipokuwa tu sikukuu zile ambazo kama tulivyosema hapo za Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ndiye zinamuhusu mwenyewe moja kwa moja, ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na ndiye muumba wetu. Kwa hiyo zinamuhusu moja kwa moja. Ndio maana utaona kupaa Bwana Ekaristi Takatifu inaazimishwa siku za Dominika. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu inaazimishwa siku ya Dominika, kumbe inakuwa haina shida yoyote kwa sababu inamuhusu mwenyewe. Sasa pia baada ya kutoka kwenye sherehe tuna sikukuu. Sikukuu huadhimishwa siku yenyewe. Sikukuu kwa kawaida, kwa mfano tarehe 30 tuliadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Sasa sikukuu hazina misa mkesha wala masifu ya jioni ya kwanza. Tofauti ni sikukuu za Bwana zinazoangukia siku ya Dominika. Kwa mfano ikatokea tunaadhimisha kupaa Bwana siku ya Dominika, kumbe jioni yake ile Jumamosi tutakuwa na masifu ya kwanza ya jioni ya Dominika ambayo inakuwa ni ya saba, lakini pia tunaadhimisha kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia sherehe ya mwili na damu takatifu sana Bwana wetu Yesu Kristo inapoadhimishwa siku ya Dominika inakuwa ina masifu ya jioni ya kwanza, lakini pia masifu ya jioni ya pili. Kumbe sikukuu hazina masifu ya jioni, kwa hiyo inaadhimishwa katika siku husika tu yenyewe. Baada ya hapo tuna kumbukumbu ambayo tunasema kumbukumbu ya lazima. Kumbukumbu ni za lazima au za hiari, zimegawanyika, na ndio maana ukiangalia kwenye hii kalenda utakuta labda kumbukumbu imeandikwa hapo, imeandikwa kumbukumbu alafu imeandikwa na rangi nyeupe. Au kama kumbukumbu hiyo ni ya hiari, maana yake kwa upande wetu sisi katika kanisa labda mahalia au kanisa la Tanzania, sisi hatuazimishi, ni ya hiari, lakini kuna mahali pengine ambao kwao hiyo inaweza ikawa ni sherehe, inaweza ikawa ni sikukuu, inaweza ikawa ni kumbukumbu ya lazima. Kumbe mchungaji, padri, kama anaona kuna manufaa ya huyo mtakatifu aadhimishe hiyo kumbukumbu ya hiari, kumbe anaweza kuandaa na hivyo akaadhimisha kwa manufaa ya watu ambao Mungu amemjalia kuwaongoza hapo kwa njia ya askofu ambaye aliyemkabidhi. Kwa hizi zinakuwa ni kumbukumbu. Lakini tunajua kabisa kwamba Jumamosi za kawaida kama hakuna kumbukumbu ya lazima, inaruhusiwa kufanya kumbukumbu ya hiari ya Bikira Maria. Inaruhusiwa kufanya kumbukumbu ya hiari ya Bikira Maria. Kwa hiyo hii ndiyo hali halisi ya kutaka kujua hizi siku za kiliturujia ambazo namna zilivyo. Kumbe sasa baada ya kusema hivyo, naomba sasa nirudi katika mazingira yetu. Nirudi katika mazingira yetu. Ikitokea sasa tuanze upande wa parokia. Upande wa parokia, wakati mwingine unakuta sherehe labda ya mtakatifu somo parokia. Tuchukulie labda mimi nipo parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, na tarehe 1 ndio huwa siku ya mtakatifu huyo, ambayo ukiangalia kwenye kalenda pale kwa kweli ni kumbukumbu ya hiari, haijawekwa kama kumbukumbu ya lazima. Ukiangalia hapa tarehe 1 mwezi wa 5 kwenye hii kalenda hapa unaona kabisa imeelekeza ni Mtakatifu Yosefu nyeupe. Kwa hiyo misa ya siku au nyeupe, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Kwa hiyo unaona kumbe kutokana na mazingira kama haya, maana yake tukiwa tunaendelea na kipindi hicho cha Pasaka, kumbe imewekwa kama ya hiari. Lakini sasa kwa sababu ya nafasi ya Mtakatifu Yosefu, ndio maana tunaiazimisha kama kumbukumbu katika historia ya wokovu. Nafasi yake ni kubwa mno, ambaye ameshiriki katika kumlinda, kumtunza Mama Bikira Maria pamoja pia na mtoto Yesu, na ndiye amekuwa kabisa ni mlinzi na baba mlishi. Sasa sisi hii tarehe 1 ni siku ya Alhamisi. Kwa mfano kwa mwaka 2025 itakuwa tarehe 1 siku ya Alhamisi. Sasa sisi kama parokia hatuwezi kusema kwamba hii sherehe tuipeleke siku ya Jumapili eti kwa sababu tu tunaazimisha nini? Tunaazimisha sherehe kwa sababu yeye ni mtakatifu msimamizi wa parokia yetu. Kwa kweli tunakuwa tunakosea. Kumbe tupange siku ambayo tunaona kama hiyo ni iwe siku hiyo hiyo, au tunaona nafasi bado hatujakaa vizuri, hatujajipanga, lakini tunasisitiza kadiri ya kalenda kila mtakatifu husika ambaye ndiye msimamizi wa mtu binafsi, labda mtakatifu somo wako, uiazimishe hiyo siku yake siku hiyo. Kama ni mtakatifu wa familia, muazimishe siku hiyo. Kama ni mtakatifu wa jumuiya, tuazimishe hiyo siku. Kama ni mtakatifu wa kigango, muazimishe hiyo siku. Kama ni mtakatifu wa parokia, tuazimishe hiyo siku. Na kama ni mtakatifu wa jimbo msimamizi, tuazimishe hiyo siku. Sasa kuna kosa kubwa sana linalofanyika. Ukiangalia hapa, hakuna ambaye anayeadhimisha siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake tarehe tofauti na ile siku ambapo anakumbukia aliyozaliwa. Unaona siku hiyo ikifika jioni ya kwanza utasikia tu kwamba happy birthday hiyo inaelekea sijui na nini, watu wanaanza kurusha na picha, matukio mbalimbali, wamerusha sijui picha za keki sijui na nini. Unaona siku ambayo ndio mtu anafanya nini? Anafanya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Kumbe ni vizuri sherehe kadiri ya kalenda ya kiliturujia iazimishwe siku hiyo husika. Yaani kuwepo na sababu maalum na msingi, tena sio za kivivu, kwa sababu kuna sababu za kivivu. Na hizi mimi ninazisema kwa sababu nipo parokiani na tunaona pia tunazunguka kwenye maparokia mengine. Utasikia sisi tumeamua kupanga tufanye tarehe fulani kwa sababu hatujajikusanya, kwa sababu najua mavuno bado, sijui chakula sijui na nini. Lakini kama ni kitu ambacho kiko katika mpango mkakati na kujua kwamba kwa kweli ni vizuri tuazimishe siku husika. Yaani kuwepo na sababu maalum itakayofanya siku hiyo tusiazimishe, lakini tusitoe sababu za uzembe, sababu za kivivu ambazo unaona kabisa kwamba hawa watu hawajajipanga na ndio maana wanatoa sababu nyingine. Na hii unaona kabisa wakati mwingine kuna baadhi ya parokia hawaazimishi hizi siku hizi, hii sherehe. Unakuta tu basi wanaazimisha tu misa na baada ya hapo basi imepita. Lakini ni kitu kama amewekwa mtakatifu wa mahali, wa parokia, wa kigango, wa jumuiya, wa familia, wa mtu binafsi, mtu amwazimishe katika adhimisho la misa takatifu. Hata kama usipofanya sherehe ya mambo haya ya tumboni wala sio ya muhimu sana, lakini hili la kwanza. Kwa hiyo hilo ni vizuri tukalijua. Kwa hiyo parokia isihamishe hiyo sherehe kuipeleka siku ya Dominika eti tu kwa kisingizio kwamba watu ndio wanakuwa free, watu hawapo makazini, sijui wanakuwa wengi. Ni kosa jamani. Bwana abaki kuwa Bwana. Muumba wetu atamalaki katika siku hiyo. Kiumbe asiingie hapo, isipokuwa tu pale kuna sababu msingi na ya lazima. Kwa hiyo tutafute sababu zenye mashiko na sio ule uvivu na kutokuwa tumejiandaa. Na hii ipo sana, unakuta kwenye baadhi ya parokia, ipo kwenye vigango, ipo kwenye jumuiya. Utasikia wanatoa sababu, sisi tumeona tuunganishe tarehe fulani, kutakuwa kuna ndoa ya mwenzetu. Sasa tunaona hii tarehe ya kuzaliwa ya mtakatifu somo wetu wa jumuiya tuunganishe na siku hiyo. Sasa siku hiyo mtasherehekea nini? Mtasherehekea hiyo kumbukumbu, hiyo sherehe yenu ya huyo mtakatifu msimamizi, au mtasherehekea hiyo sakramenti, nani, adhimisho la sakramenti ya ndoa? Kwa hiyo ni vizuri tukajipanga, na ndio maana kalenda zinatoka mapema, zinatoka kabla ya kuanza mwaka wa kiliturujia kinachoanza na kipindi cha Majilio, ili tuweze kuona. Kwa hiyo hili nimependa nilisisitize katika hilo. Kumbe sasa ikitokea sasa hiyo nimezungumzia kwa upande wa parokia, na hiyo inakuja pia kwa upande wa kigango. Kumbe iazimishe siku inayohusika na isitafute siku nyingine, isipokuwa tu kuna sababu maalum, lakini zisiwe za uzembe na za kutoonyesha imani thabiti ya kuona umuhimu wa tukio hilo ambalo tunapaswa kulifanya. Sasa jingine ambalo ni changamoto kubwa, unakuta katika familia wana siku labda wanasema sisi tunataka tuadhimishe kumbukumbu ya marehemu. Okay. Sasa hii kalenda imeelekeza. Kwa mfano ukiangalia Dominika zote misa ya wafu, misa ya wafu hairuhusiwi, isipokuwa misa ya maziko ndiyo inafanyaje? Inaruhusiwa. Sasa misa ya wafu ni nini? Ukiangalia kwenye Dominika, misa ya wafu hasa hizi Dominika za kipindi cha kawaida, lakini ukiangalia hizi Dominika za vipindi vikuu, na tunapotaja vipindi vikuu viko vinne. Kipindi vikuu cha kwanza ni kipindi cha Majilio. Kipindi kikuu cha pili ni kipindi cha Noeli. Kipindi kikuu cha tatu ni kipindi cha Kwaresma, na kipindi kikuu cha nne ni kipindi cha Pasaka. Dominika zote katika vipindi hivi ukiangalia kwenye kalenda ya kiliturujia imeweka wazi kabisa. Kwa mfano nitasoma hapa Dominika ya pili ya Pasaka ambacho ni kipindi kikuu, Dominika ya huruma ya Mungu. Hapa imeandikwa maadhimisho mengine hayaruhusiwi hata misa za maziko. Kwa nini? Kwa sababu kutoa na kuipa umuhimu hii nafasi ya fumbo hili la Pasaka ambalo tunaliadhimisha. Lakini katika kipindi cha mwaka wa kawaida tunaposema tunapovaa rangi ya kijani, hiyo haina shida, kanisa limeruhusu, kwa sababu tukumbuke kwamba mtu anapofariki hakuna anayepanga kwamba afariki leo. Sasa wakati mwingine amefariki labda Jumamosi na inaonekana Jumapili watu wanataka wazike, amefariki Alhamisi, Ijumaa, na wanaona kwamba watu watakuwa wameshakusanyika mpaka Jumapili. Kumbe siku hiyo adhimisho linafanyika. Lakini kwa mapadri wanajua kabisa kwamba adhimisho hilo ili lifanyike linafuata utaratibu wa kawaida wa siku ya Dominika. Maana yake adhimisho linakuwa la siku ya Dominika, ila ile kama ni jeneza litakuwemo mle kanisani na utaratibu utaendelea wa misa kama kawaida mpaka pale kwenye buriani, na baadaye watu wataenda kuzika. Kumbe hazichukuliwi sala za liturujia za misa ya wafu, inabaki misa ya Dominika. Kwa hili ni vizuri tukalijua, na ndio maana kutokana na hali hiyo, na wengine sasa wakiona jeneza labda na siku hiyo ni siku ya Dominika, basi wangependa labda sala zitawale ziwe za kwa ajili ya kumwombea marehemu. Ndio maana unaona huwa tunahamisha sasa iwe siku nyingine kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi hapo. Lakini tujue katika siku za mwaka tunapokuwa za kiliturujia, siku za mwaka wa kawaida kabisa, tunapovaa rangi ya kijani inaruhusiwa kufanya misa za maziko. Lakini katika vipindi vikuu hairuhusiwi maadhimisho yoyote yale, hayaruhusiwi. Kwa maana ya kwamba mle hatuingizi baadhi hata ya sakramenti, Sasa baada ya kusema hivyo, ikitokea familia sasa, kama nilivyosema, tumeanza ngazi ya familia, inapanga kuwa na adhimisho la misa, wewe nyinyi wanafamilia ni vizuri muangalie katika kalenda ya liturujia hiyo siku mnayoipanga ni siku gani, au ndoa parokiani. Ni vizuri paroko na wakili paroko na watu wanaohusika na uchungaji kuangalia zile tarehe ambazo wanafamilia wameomba. Imeshatokea kwa mfano wanaomba tarehe fulani ambayo siku hiyo ni sikukuu. Sasa kwenye sikukuu pale ukiangalia mfano tuangalie sikukuu ya tarehe 25 mwezi wa tatu. Tarehe 25 mwezi wa tatu. Kwenye hii kalenda tarehe 25 mwezi wa tatu ni Jumanne. Sasa hiyo ni sherehe. Maadhimisho mengine hayaruhusiwi isipokuwa misa za maziko. Sasa ukumbuke kwamba kama nilivyosema, mtu anapofariki kwa kweli amefariki, na tuwezi tukasema tukakaa na mwili muda mrefu. Ndio maana taratibu zinaruhusu kwamba Dominika zile za kawaida na hizi sherehe zinaweza ikafanyika. Lakini kuna baadhi ya sherehe ambazo zinakataza kabisa kwamba misa hata za maziko haziruhusiwi, kwa hiyo inapelekwa siku nyingine. Misa ya kumbukumbu yenyewe ndio hairuhusiwi kabisa. Kwa nini kwenye siku ya Dominika? Kwa sababu misa ya kumbukumbu ni ile ambayo nyinyi wanafamilia mnakaa mnapanga tarehe.
Mnakaa mnapanga tarehe, bwana, sisi tunataka tumwombee ndugu yetu tarehe fulani. Sasa hiyo tarehe mnayoipanga ni tarehe inayowezekana kubadilika. Na ikitokea kama mnaadhimisha hiyo kumbukumbu ya marehemu ndugu yenu au marehemu ndugu zenu katika tarehe ile ile aliyokufa kila mwaka, na hiyo tarehe ikawa imedondokea siku ya Dominika, kwa kweli hampaswi kufanya siku hiyo. Na paroko pamoja na wakili paroko na wote wanaohusika na maisha ya uchungaji katika parokia wajue kabisa kwamba wawashauri hawa wanafamilia waihamishe siku nyingine. Kumbe, na ndio maana tunasisitiza hilo kulifahamu vizuri. Ikitokea mnataka kufanya kumbukumbu ya marehemu ndugu yetu, ndugu yenu, hakikisha umeangalia hiyo tarehe inadondokea wapi. Kama inadondokea katika sikukuu, tuangalie sikukuu tarehe 2 mwezi wa pili. Tukiangalia tarehe 2 mwezi wa pili ni sikukuu ya ukuu wa Petro. Sikukuu ya ukuu wa Petro au ukulu wa Petro. No, tarehe 22, tarehe 22, samahani, tarehe 22, sikukuu ya ukulu wa Petro. Sasa ukiona hii tarehe 22 mwezi wa pili, sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume, misa za wafu haziruhusiwi isipokuwa misa za maziko. Kwa hiyo kumbe kwenye sikukuu misa za wafu haziruhusiwi, lakini katika kumbukumbu hizi za kawaida na misa za juma, misa za wafu zinaruhusiwa. Kumbe misa za wafu ni zile ambazo mnasali mkikumbuka tarehe ambayo ndugu zenu walishatangulia mbele ya haki. Kumbe mnaweza mkapanga tarehe yeyote. Lakini misa ya maziko ni ile ambayo tunasali misa na baada ya hapo tunaenda kuzika. Hii mtu amefariki, sisi hatuna mamlaka naye na hatukujua tarehe ambayo angefariki. Kwa hiyo amefariki na imetokea kwamba inaelekea kwamba mazishi yanaweza kufanyika siku ya Dominika. Maadamu ni nje ya vipindi vile vikuu nilivyovitaja, Majilio, Noeli, Kwaresma, Pasaka. Kwa hiyo siku hiyo misa inafanyika, lakini misa hiyo nimesema inakuwa ni ya Dominika na sala zote ni za Dominika na nyimbo zote ni za Dominika, kwa sababu Dominika ndiyo Pasaka yenyewe, ndiyo siku ya ufufuko, na lengo la kumwombea huyu ndugu yetu na kusali na kwenda kumzika ni kwa ajili ya yeye aunganike na Bwana wake ambaye aliyeteswa akafa na kufufuka. Na ili tendo la mazishi kwa kweli linafunua hilo fumbo la nini? La Pasaka, ambalo tunamwombea huyu aliyekufa katika Kristo aweze kufufukia katika uzima wa milele, akaishi katika hiyo Pasaka ya milele mbinguni. Kumbe ndio maana inaruhusiwa katika vile vipindi vya kawaida. Hivyo sasa ndio maana ninarudia, wanafamilia, tukae tuone kwamba tutakapokuwa na kalenda hii hatutagonganisha matukio na hivyo hatutapata shida, kwa sababu unaweza ukapanga mkao mmeshaamua kabisa ni hii tarehe, unakuja kwa paroko. Sasa ikitokea na paroko naye hajaangalia kalenda ya liturujia au wakili paroko, hapo ndio kunakuwa kuna matatizo makubwa zaidi. Na mwisho wa siku sasa baadaye mnapokuja labda kuambiwa jamani hii tarehe ilikosewa, sio sahihi, mnaanza sasa kunungunika, tumeshajipanga na ndugu tumeshawaambia wanakuja na kadhalika. Sasa inakuwa sio kitu kizuri kwa kweli. Ndio maana ni vizuri wanafamilia, ndio maana nimeanza kusisitiza wanafamilia, kwa sababu tayari nina uzoefu huo na changamoto hizo. Na unapowaambia wakati mwingine wabadilishe tarehe, wanasema unajua sisi ndio tumepanga hiyo tarehe. Hapana, ndio maana nimezungumza ni kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Sherehe zinazoazimishwa ni sherehe zetu, ni sherehe yetu, ndio maana wote tunapaswa kuazimisha. Yaani ni mwili wa fumbo wa Yesu Kristo uliounganika na sisi. Kumbe ni sisi tunaenda kuazimisha siku hiyo. Yaani ni kama vile tuna sherehe nyumbani. Sasa tunapokuwa sherehe nyumbani, nani walengwa? Walengwa ni wanafamilia. Kwa hiyo hawezi ukasema wanafamilia tu wachache ndio wafanyaje waazimishe. Kumbe kunapokuwa na sikukuu ile ni yetu wanafamilia ambao sisi ni Wakristo Wakatoliki wabatizwa, wana kanisa. Kunapokuwa na sherehe ni yetu sisi Wakristo Wakatoliki wabatizwa. Kwa hiyo ile ni sherehe yetu. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba sisi hii tunaiacha tunaazimisha hii, tunafanya kosa. Kwa hiyo hiyo ni upande wa kumbukumbu za marehemu pamoja na misa za maziko. Kumbe mpendwa msikilizaji, ni kushukuru mpaka hatua hii. Niendelee kukualika uendelee kufuatilia na hivyo uweze kujifunza vizuri matumizi sahihi ya kalenda ya kiliturujia ili tuazimishe vizuri, tumsifu Mungu, tumtukuze na hatimaye tuweze kujaliwa kupata uzima wa milele. Kumbe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama ambavyo umeona nimesisitiza kwenye eneo hili la misa za wafu na misa za maziko, kwa sababu ndio changamoto huwa ni kubwa, Na ndio maana ikitokea huyu ndugu yetu amefariki, na katika kufariki amefariki labda Jumapili, siku hiyo tukikaa tumetoa taarifa kwa wanandugu. Sasa unakuta labda tunapanga tarehe fulani, tarehe labda tutazika tarehe 12 au 15. Naomba nitoe tukio moja lilotokea hapa jimboni, kwa maana ya kwamba katika parokia zetu familia moja ilipata msiba, na walipopata msiba ilikuwa ni tarehe 10, 11 ya mwezi wa 8. Sasa katika kutoa taarifa hizo za msiba na kusubiriana wanandugu, wakapanga tarehe ya mazishi iwe tarehe 15 mwezi wa 8, ambapo siku hiyo tunakumbuka kwamba tarehe 15 mwezi wa 8 ni kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Sasa ukija kwenye kalenda ya liturujia hapa, kwenye hii kalenda ya liturujia tarehe 15 mwezi wa 8 kanisa linatuelekeza hivi: mwezi wa 8 tarehe 15. Uzuri kwa mwaka huu itakuwa ni siku ya Ijumaa, kupalizwa mbinguni Bikira Maria tarehe 15. Sasa inaelekeza kwamba maadhimisho mengine hayaruhusiwi, hata misa za maziko. Lakini siku hiyo kwa kweli misa ilifanyika, ni kweli kadiri ya maelekezo na kutokana na kwamba tarehe ilikuwa imeshapangwa na watu wameshatoa taarifa, ndio kama nilivyokuwa nasema hiyo kwa kutokufuatilia kalenda ya kiliturujia. Basi wakasema sasa tunafanya nini hapa? Tumeshapanga na watu wameshapewa taarifa kwamba ni tarehe 15. Sasa kipi kifanyike? Je, tuahirishe? Na kama tutaahirishe, tutaweza kweli kuambia watu kwamba mazishi yatakuwa siku inayofuata na watu wameshajipanga kuja? Basi kwa ile tu tunasema huruma ya kimungu na upendo wa kimungu katika tunasema katika kosa hilo lililofanyika, ikabidi tu kwamba tu iruhusiwe tu kwamba waadhimishe misa ya siku ambayo ni sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Na walipoadhimisha maiti ilikuwepo kama kawaida, kama nilivyosema inavyokuwa katika siku ya Dominika, maana yake misa ya siku mavazi ni meupe. Ingekuwa Dominika ya kawaida maana yake rangi ya kijani. Basi na sala zote na sala za kiliturujia na masomo yote ni kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Na baadaye wakawa baada ya kumaliza ile sehemu ya sala baada ya kumunywa inafuata maombi ya buriani, maombi ya mwisho ya marehemu kwa marehemu. Sasa baada ya hapo tunafuata ile utaratibu wa kawaida, yale maombi, tunaenda makaburini, anazikwa, utaratibu unafuata kama kawaida. Lakini sasa siku hiyo hairuhusiwi. Sasa kwa nini hairuhusiwi? Najua wakati mwingine labda tunashindwa kuelewa. Mtu ana ndugu yangu sasa tumepanga tarehe. Hapana. Ndio maana tukasema ni vizuri tuwe na tarehe. Imetokea tukio lolote, tunataka kupanga kitu chochote cha kuadhimisha, tafadhali, tafadhali, tafadhali tuje kwenye kalenda ya liturujia, tuangalie hiyo tarehe tunayoipanga ina nini, kabla tujaingiza jambo letu au kalenda yetu sisi ya kifamilia au ya kijumuiya au ya kiparokia au ya kinyango. Sasa kwa nini hairuhusiwi? Naomba nichukue mazingira ya familia. Imetokea tarehe 4 tunafanya sherehe, tumeshawaalika watu wanakuja kwa ajili ya sherehe, Na sherehe tunayoifanya ni kwa ajili labda ya ndoa, ndugu yetu anaolewa. Sasa siku hiyo tumeshajipanga sherehe na nini. Swali linalouliza, ndugu yetu akawa amefariki usiku, ndugu yangu amefariki usiku, na kesho ndiyo sherehe hiyo ya ndoa na tumeshapanga kabisa na watu wanakuja. Je, tutaiahirisha hiyo sherehe kwa sababu ya huyu ndugu yetu aliyefariki, au mwili utatunzwa kama kawaida? Ndiyo tutakuwa tunajua kwamba ndugu yetu amefariki, tutafanya sherehe kama kawaida, na baada ya hapo jioni yake au kesho yake tunaendelea na taratibu zingine za mazishi na kumzika. Kwa hiyo natumaini kwamba hatutaahirisha sherehe ya ndoa kwa sababu ndio siku rasmi ambayo imepangwa. Sidhani kama kuna familia ambayo itasema au ukoo utasema kwamba tuahirishe alafu tufanye mazishi kwanza, baada ya mazishi ndio tufanye nini, tuadhimishe sakramenti ya ndoa ya hawa ndugu zetu. Sidhani kama kuna familia itafanya hivyo au ukoo utafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hilo ni tukio letu na ni tukio la wazima. Yaani sisi ambao tunaishi sasa, huyu mwenzetu ameshatangulia mbele ya haki, pamoja na kwamba tunahuzunika na kuumia, lakini ameshatangulia mbele ya haki, na kwamba tuwahi kumzika au tuchelewe kumzika haibadili chochote. Kumbe kama familia, kama ukoo sasa na jamii nzima, tunaazimisha hili tukio pamoja na huzuni tunayokuwa nao moyoni na kuendelea kumwombea. Na baada ya hapo tukishamaliza sasa hii sherehe ya ndoa kwa hawa ndugu zetu, ndio tunaendelea na hili tukio, kwa sababu tayari kweli ameshafariki. Naona sasa tunapokuja katika upande sasa huu wa maadhimisho ya watakatifu, kwamba huyu mtu ameshafariki, kwa hiyo hili tukio ni sherehe kwetu. Kwa hiyo tuone ile sherehe ya kupalizwa mbinguni sio sherehe ya kanisa kama linalojitenga, mimi simo ndani ya hilo kanisa. Mimi ni kanisa na mwana kanisa. Kwa ubatizo mimi ni jiwe lililo hai linalojenga hilo jengo la kiroho. Kumbe katika mazingira kama hayo ni sherehe yetu. Kwa hiyo sasa siku hiyo tunafurahia Bikira Maria kupalizwa mbinguni, kuonyesha ule ushindi wa kifo kwa njia ambayo Kristo ameshinda kupitia mateso, kifo na ufufuko. Kumbe tunamsherekea huyu mama yetu. Sasa baada ya kumsherekea, ndipo siku inayofuata sasa tunaweza tukaweka sasa kwamba ndio tuadhimishe misa ya mazishi na maziko kwa ajili ya ndugu yetu, lakini sio siku hiyo. Siku hiyo kwa kweli jamani hairuhusiwi. Tuone kabisa kwamba unajua wakati mwingine tunabebwa kibinadamu mno na ile hali ya kimungu wakati mwingine inakuwa inakandamizwa na ubinadamu wetu na vionjo vyetu na hali zetu na mapokeo yetu. Mungu anatawala, mataifa yatetemeka. Ndivyo tunavyosali katika Zaburi ya 96, Zaburi ya 97, Zaburi ya 98 na Zaburi ya 99. Inaonyesha ule ukuu wa Mungu na kwamba yeye ndiye mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Sasa hebu tuone ndugu wanafamilia, katika maparokia, maparoko, narudia ya tatu, maparoko. Zinapoletwa taarifa, angalieni kalenda ya liturujia jamani. Mawakili paroko, angalieni kalenda ya liturujia ili tuwasaidie na tuendelee kutoa semina na mafundisho kama ninavyofanya sasa, ili yatusaidie tusije tukajikuta tunaenda kinyume na utaratibu wa kanisa. Tusione kwamba hilo tukio ni la muhimu mno kuliko tukio la kupalizwa mbinguni Bikira Maria au labda sherehe yoyote. Kumbe kama sherehe imesema kalenda liturujia imeelekeza misa za mazishi za wafu haziruhusiwi na mazishi hata za mazishi za maziko. Kwa hiyo tusifanye, kwa maana ya kwamba hiyo ni sherehe yetu sisi, haiko nje yetu, ni yetu sisi wana kanisa. Kwa tuone kwamba kumbukumbu, sikukuu na sherehe Dominika ni zetu. Ila ikitokea amefariki siku hiyo mmepanga ni siku ya sikukuu, haina shida, hiyo inaruhusiwa. Ni kumbukumbu, haina shida, inaruhusiwa. Kwa hiyo tukishaelewa hayo, tutafuatilia vizuri kalenda ya kiliturujia. Sasa huu ni upande wa Wa mazishi, wa misa za wafu na maziko. Natumaini tutakuwa tumeelewana, na hivyo matukio yetu yote katika familia tutapanga vizuri. Tukumbuke katika oktava ya Pasaka, oktava ya Pasaka ukiangalia au oktava ya Noeli, misa za wafu zinaruhusiwa. Misa za wafu zinaruhusiwa katika oktava ya Noeli. Maadhimisho mengine hayaruhusiwi ila misa za nini? Za maziko. Kwa hiyo oktava yote ya Noeli inaruhusiwa tu misa za maziko, ila misa za wafu haziruhusiwi, kwa sababu tunaweza tukazipangia tarehe nyingine. Imeshatokea baadhi ya wanafamilia wameomba kusali misa ya kumbukumbu ya marehemu ndani ya oktava. Kwa sababu gani? Wanasema unajua ndio tumekusanyika kutoka maeneo mbalimbali, kwa hiyo sasa tunapotaka kuagana na nini, tunaona ni kitu kizuri tuadhimishe misa ya kumbukumbu kwa ajili ya marehemu. Jamani, misa zile tumesema zipangwe katika tarehe ambazo zinaweza sisi wenyewe kuona, lakini kipindi hiki cha oktava ni tafakari ya kina katika mwendelezo wa lile tukio kuu ambalo tumeliadhimisha la kuzaliwa au la ufufuko. Kwa hiyo zinatupa ile nguvu ya kuendelea kutafakari kwa undani zaidi. Kwa kweli ni mwendelezo wa Pasaka yenyewe. Na tukio la mwisho ni ndoa. Nakumbuka ndoa ilipangwa tarehe 21 kama sio mwezi wa 9 basi wa 9, ambayo hiyo tarehe ukiangalia ni tarehe inayodondokea Mtakatifu Mathayo. Mtakatifu Mathayo. Sasa wamepanga hiyo tarehe na misa inapaswa kufanyika. Kimsingi mavazi yanayotakiwa kuvaliwa siku hiyo ni mavazi ya sikukuu. Kumbe tukio likipangwa, sakramenti yoyote ikipangwa ndani ya adhimisho ambalo tayari limetangulia, kama tulivyosema yanapogongana katika kalenda ya mahali kwamba siku hiyo tunaadhimisha sakramenti. Kumbe ni vizuri kwa sehemu ya kwanza mavazi yanayotangulia ni mavazi ya hiyo siku. Kwa hiyo kwa mfano kama ni sakramenti ya ndoa, kama ni Mtakatifu Mathayo mfiadini na mtume na mfiadini, maana yake mavazi yatakuwa ya rangi nyekundu, kwa sababu tunachokiazimisha hapo ni ile nguvu ya wokovu wetu. Na huyu anayefua au wanaofunga ndoa wanafunga ndoa kwa nguvu hiyo ya Kristo, kwa nguvu hiyo ya huyu huyu aliyekufa kwa ajili ya Kristo, na wao wanafunga hiyo kwa ajili ya Kristo. Kumbe haibadili chochote. Kwa hiyo utaratibu unapaswa ufuate, mavazi yawe mekundu, lakini adhimisho hilo linafanyika ndani na sio kubadili mavazi. Sisi hatuna nguvu ya kubadili mavazi. Kuna mahali nilienda nikawa tu mpole kwa sababu ya paroko kueleza na nini, basi nikasema tusigombane hapa, tusigombane, lakini haitakiwi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa kueleza hili. Kumbe tuangalie kalenda ya kiliturujia. Mimi naumia sana, unakuta mahali fulani wanaazimisha kitu fulani. Kama sasa hivi tumeona kuna klipu ambazo zimerushwa kipindi hiki cha Majilio, hasa siku za Dominika ambazo tumesema ni nani, watu wameazimisha sakramenti ya ushemasi. Sasa sakramenti ya ushemasi siku ya Dominika ambayo ya kipindi kikuu, kwa nini? Kwa nini? Yaani kwa kweli tunashangaa na tunaumia wakati mwingine, wakati mwongozo upo hapa umeelekeza kila kitu. Kumbe naomba niishie hapa ili basi tuendelee kusaidiana katika kuishi fumbo letu la wokovu kupitia kanisa linatuelekeza nini kama tunavyokiri katika kanuni ya imani. Kumbe nikushukuru sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ili basi Mungu akitujalia uzima, wiki kesho tutaendelea na mada hii hii, ili kama kutakuwa kuna maswali basi mchango wote tuweze kueleza bayana na kinaga ubaga, ili kila mtu aweze kuelewa na hatimaye maadhimisho yafanyike katika usahihi wake kadiri ya kalenda ya kiliturujia. Na Mungu akubariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.